Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wadaa bida'watihi ila yaumi alba'thi wan nushur. Amma ba'd, tuliona katika sehemu iliyopita jinsi al-Allama Ibn Ashur alivyoelezea suala la kuwa na miungu zaidi ya mmoja linavyoleta matatizo, na akasema kwamba imma miungu hawa wawe wana nguvu sawa katika sifa zao zote, wawe wako sawa sawa, au watakuwa wametofautiana. Ikiwa nguvu zao zitakuwa sawa, akatoa maelezo ambayo tumeyasema nyuma, na kisha akaendelea kwa kusema walamma kana at-tamathulu fi haqiqati al-ilahiyya yaqtadi at-tasawi fi quwwati qudrati kulli ilahin minhum, wa kana yaqtadi tamam al-maqdirati 'inda ta'alluqi al-iradati bil-qahri lid-diddi bi alla yasuddahu shay'un 'an istisali ضده, wa kullu minhum yadfa'u 'an nafsihi bighazwi ضده wa ifsadi mulkihi wa sultanihi. Ta'ayyana annahu kullama tawajjaha wahidun minhum ila ghazwi ضده bi an yuhlika kulla ma tahta sultani ضده, fa la yazalu yafsudu as-samawati wal ardu inda kulli khilafin, kama qala ta'ala wama kana ma'ahu min ilahin idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd. Akasema kwa vile kufanana miungu katika sifa zao kunapelekea iwe kila mmoja katika miungu hawa yuko sawa sawa na Mungu mwenziwe katika kila sifa, uwezo na matakwa. Na kutokana na kuwa sawa katika sifa inapelekea vile vile iwe kila mmoja ana uwezo na maamuzi kamili kabisa ya kutokupingwa na yoyote katika miungu wenzake. Kwa hivyo ikiwa matakwa ya Mungu yataambatana na kumwangamiza Mungu mwenziwe, iwe hakuna kitu chochote kile ambacho kitamzuia huyu Mungu ashindwe kumwangamiza Mungu mwenziwe, kila mungu katika miungu hawa. Na kwa vile kila mmoja atakuwa anatetea maslahi yake kwa kutokubali kuangamiziwa vitu vyake, na yeye pia atataka kuangamiza vitu vya mwenziwe, na vile vile akitaka kuangamiza kitakuwa hakuna cha kumzuia. Basi hapa itakuwa mbingu na ardhi siku zote zitakuwa ni zenye kuharibika kila unapotokea ugomvi. Na hili ndilo alilolisema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana ma'ahu min ilahin, wala hakuna Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd. Na lau kama ingekuwa kuna Mungu mwingine pamoja na Allah, basi kila mungu katika waungu wale angechukua vitu alivyoviumba akakaa navyo mwenyewe, na kila mmoja angekuwa anataka kuwa juu ya mwenziwe.
Kisha akasema fala jarama dallat mushahadatu dawami samawati wal ardi ala intidhamihima fi mutaaddidi al-usuli wal ahwal ala anna ilahaha wahidun ghairu mutaaddid. Hakuna shaka yoyote kwa kuona kwamba mbingu na ardhi zimedumu zikiwa zinakatikiwa na miaka na madahari mpaka leo bado zipo, basi huu ni ushahidi tosha kwamba Mungu wa mbingu na ardhi ni Mungu mmoja tu, wala si miungu zaidi ya mmoja. Kisha akaja akazungumzia ikiwa watatofautiana, akasema fa amma law furida at-tafawutu baina haqiqati al-ilahiyya fa inna dhalika yaqtadi rujhana ba'd al-alihati ala ba'd. Ama ikiwa tutajalia miungu hawa wawe wanatofautiana katika sifa za kiungu, basi hii itapelekea mmoja kati ya miungu hawa apasi dhidi ya wenziwe, wa huwa adkhalu fi iqtidai alfasad, na hili ndio linaingia ndani zaidi katika kupelekea uharibifu. Idh tasiru alghalabatu lilaqwa minhum, kwa sababu ushindi utakuwa ni wa yule mwenye nguvu zaidi ya wote. Fayaj'alu alkulla tahta kalakilihi, wote miungu waliobakia atawakandamiza kwa kifua chake. Wa yafsud ala kulli dha'ifin ma fi hawzatihi, na kwa hivyo kila mungu dhaifu sasa itakuwa anayoyamiliki yote, wakati wowote anaweza akaharibiwa na yule mungu mkubwa. Fayakunu alfasadu asra, hapa itakuwa uharibifu unaenea zaidi. Kisha akasema wa hadha alistidlal bi'tibari kaunihi masuqan liibtali ta'addudin khassin wa huwa at-ta'addud alladhi i'taqadahu ahlu ash-shirki min al-arab wal-yunan الزاعمين تعدد الآلهة بتعدد القبائل والتصرفات، وكذا ما اعتقده المانوية من الفرس الزاعمين إلهين أحدهما للخير والآخر للشر، أو أحدهما للنور والآخر للظلمة، هو دليل قطعي. نسمى dalili hii ni dalili qat'i, ni dalili isiyokuwa na shaka yoyote katika kubatilisha suala walilolidai na kulijengea itikadi washirikina wa Kiarabu na washirikina wa Kiyunani ambao wamedai kwamba miungu wanatakiwa wawe wengi kwa mujibu wa makabila, kila kabila liwe na mungu wake. Kwa hivyo hapo itakuwa katika sifa za Mungu ni kibri. Angalia wewe dunia ilivyo inavyoongozwa na watu, marais wa nchi mbalimbali, mwenye nguvu ndio anayetaka awatawale wenzake wote na wote wawe chini yake, na huyo ni binadamu tu, sikwambii kibri cha Allah subhanahu, kibri cha Mungu. Kwa hivyo hapa miungu ingekuwa ni kuangamizana moja kwa moja, lakini vile vile inabatilisha kauli ya Manawia ambao wamedai kwamba miungu wanatakiwa wawe wawili, Mungu mmoja ni Mungu wa kheri na Mungu mwingine ni Mungu wa shari, au kuwe kuna Mungu wa giza na kuna Mungu wa mwanga. Kwa hivyo hii ni dalili ambayo imekuja kubatilisha kauli hizi kwamba angekuwa kuna Mungu zaidi ya Allah mbingu ingeharibika na kila Mungu angechukua chake na wangekaliana juu, kila mmoja hakubali kushindwa. Maneno hayo ukiyataka rudi katika At-Tahrir wa Tanwir cha Al-Allama Ibn Ashur juzuu ya 17 ukurasa wa 39 mpaka 41. Leo insha Allah tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika somo jingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.